Hiyo mkakubaliana kwamba saa hizi ndio muda wa kufanya usafi.
Sawa.
Kama hiyo shikamoo ingekuwa mali, ungeanza kumwamkia baba yako, mama yako, shangazi yako, mjomba wako, ukoo wako wote. Ungeamka, ungeanza kusalimia, jamani, shikamoni, nimeamka kwenye miji ya watu, ndo naanza usafi. Alafu naongea unafagia, inamaanisha unadharau.
Sasa wewe mzee umeamka na mimi au?
Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho mpaka niamke na wewe? Kwa kipi hasa? Hasa kipi? Nimekosa kipi? Macho yangu hayaoni watu mpaka niamke na wewe? Nachokuuliza, kwa nini unafagia saa hizi?
Wewe mzee kwani una shida gani? Kwa hiyo kufagia sasa hivi kwani kuna shida gani? Kwa hiyo kisa nimepanga kwako ndo nipangie muda wa kuamka kufanya usafi au?
Hakuna kitu kinachokosa utaratibu. Kila kitu kina utaratibu wake. Hizi nyumba zina utaratibu. Unajua sisi hatujengi kiholelaholela, na ndio maana wajengaji tuko wachache. Sisi hatujengi kiholelaholela. Nimekwambia hivi, na kwanza walevi mnatupa takataka ovyo. Mimi toka niishi sijawahi kupetewa barua na afisa mtendaji kuhusu swala la usafi. Sijawahi hata siku moja kuletewa barua ya mtendaji kwamba eti bwana Nanga wewe mchafu, bwana Nanga unatupa chupa za pombe, bwana Nanga unahitajika serikali ya mtaa. Sijawahi. Lakini nyie wehu ambao pakukaa hakuna, baba zenu walikuwa wanazurura tu mijini ambako wajua walikuwa wanapata nini kipindi sisi tunapambana. Nimeshaletewa barua.
Sasa wewe mzee, hiyo barua ya taka sijui taka, si tunatoa taka kila siku.
Swala sio kutoa hela ya taka, swala ni wachafu.
Hey, wewe baba utakuwa umeamka na yako. Na namaliza kodi yangu na hama kwa sababu hivyo visababu vyako nimevichoka.
Ama hama hama hama, labda nikwambie tu, mimi mwenyewe nimewachoka.
Na hama hivyo visababu vyako nimevichoka.
Mwanamke ueleweki, unasuka mabutu, unashindwa kufanya vitu vikaonekana. Hama hapa. Mimi nataka nimpangishe Jeilo, nataka nampangisha Wema hapa, nampangisha Wema Sepetu.
Halo, Jailo nahusu kwa nyumba hii.
Eti unaona eti kwa nyumba hii, unaona kaa kwenye gofu lipi?
Kwa hiyo ngoja kwanza, ngoja kwanza, mimi bado natafuta.
Unakaa kwenye gofu lipi?
Kwa hiyo hayo maneno yote yanakuja kwa sababu nimekukataa, ndio maana hayo yote yanakuwepo.
Katafute kwa baba yako, katafute kwa baba yako. Lo, I'm a handsome boy.
Eh.
I'm a handsome boy. Hey, usipagawe na
Majirani! Esamboi.
umepagawa na body, umepagawa na hii one pack. Umepagawa na one pack. Na kwa taarifa yako, sidanganyiki na siwezi hata siku moja kukabidhi karatasi ya nyumba hizi.
Hebu usichekeshe mimi asubuhi asubuhi.
Mimi sio mjinga mjinga. Nione hivi hivi. Hiki chuma cha Kiluguru, mimi mjukuu wa Maembwe, usinione hivi. Mimi wa Morogoro, bwege wewe. Yaani usije ukaona kama unaweza ukarubuni hii nyumba ikawa mikononi mwako. Haiwezekani, haitatokea na haitoweza kutokea tena.
Wewe ongea yote, maliza. Mimi siwezi kutoka na wewe. Kwanza wewe sio mambo yangu, yaani sio vitu vyangu. Hebu jiangalie kwanza. Yaani wewe sio mambo yangu kabisa. Ehe, na kama hela ya taka ulikula, fagio hili hapa unaweza kumalizia kufagia.
Mimi ninachokisema, wewe unahama.
Sihami.
Yaani mimi ninachokisema hivi, kama hii nyumba ya kwangu mimi, hii nyumba nimejenga mimi, hapa mimi kiwanja nakijua miguu mingapi, najua bikoni zimewekwa wapi, mashahidi na wajua wa pande zote mbili, na hata tofali la kwanza tulianza kuchimbia upande gani. Unahama. We dada, unahama. We kumbe mimi hujanijua.
Baba, nimelipa kodi miezi 6, nimekaa mwezi mmoja.
Dada, unahama. Ndio. Ehe.
Kwa hiyo unaweza kurudisha kodi yako.
Hey! Naitwa Nanga Boy Simela, mjukuu wa Maembwe. Sijawahi kufanya tukio la kishenzi, sijawahi kufanya upumbavu kama huo. Eti nitoe pesa mimi, sijui nimepewa pesa mimi niirudishe. Habadani asilani, haijawahi kutokea na haitatokea. Kama utataka uchawi na ujua vizuri, kama utataka sheria, mimi ndo mtu kabisa niko. Yani wewe hujajua tu mama familia yake kina nani, hujajua familia ya mama ni kina nani. Sisi ndo familia ya mama Kizimkazi.
Wewe familia yangu unaijua?
Kwa hiyo ukija kwenye sheria utapotea binti, utapotea.
Baba, kodi yangu ya miezi 5 naitaka.
We dada, kumbe hujanijua. We mimi nitakutafutia keli kwa ajili ya kutoa vitu vyako, unahama.
Kang'ang'ania ng'ang'a.
Hiyo kwenye kung'ang'ania ng'ang'a nategemea unang'ang'ania kitu gani? Yaani lazima uangalie hiyo ng'ang'a ng'ang'a unang'ang'ania wapi na kitu gani?
Nang'ang'ania kwa sababu yani toka ulivyonitongoza visavishi.
Alafu usipende kujiproud wewe eti mimi nitupe maneno yangu kuongea na mtu kama wewe.
Mara
Wapi wewe? Yaani mimi nitupe maneno bure hivi?
we baba.
Wewe unajua mimi vitu ninavyokuwa navyo?
Hey.
Mimi niko na vitu majayanti.
Nionyeshe hivyo vitu.
Hey, twiga majani ya juu. Wewe unaleta mambo ueleweki, unakuja kabisa achotogoja achotogoja.
Mimi sieleweki mimi.
Ungekuwa unaeleweka ungekaa hapa peke yako wewe, kama unakaa eda.
Sieleweki mimi. Sieleweki. Hey.
Wewe ungekaa peke yako kama unakaa eda hapa.
Hebu angalia kwanza tunalewa kila siku sisi.
Tena shukuru Mungu, shukuru Mungu ile store ndo nimefanya chumba ukae wewe mwenda wazimu wewe. Bila hivyo ungekuwa unalala chooni wewe.
So
Sasa kile mimi ndo mwenye nyumba nakwambia kile chumba unachokaa kile kilikuwa store. Ila tu nikasema nikustiri dada wa watu, unahangaika na biashara yako ya nini?
unanistiri mimi nalipa kodi. Unanistiri mimi nalipa kodi.
Alafu wewe ukiangalia 40,000 yako inafanana kabisa na nyumba yangu. Yaani wewe 40,000 nimekustiri eti unasema kabisa nalipa kodi, nalipa kodi, na walipa kodi wasemeje?
Kwa hiyo unaamua kunizalilisha mimi nalipa 40,000 kwa.
Sio na kudhalilisha, nakwambia ukweli. Kujizalilisha unajizalilisha mwenyewe bwana. Mwanamke wa maana utakuwa wewe.
Baba nisikilize nikwambie, nirudishie kodi yangu ya miezi 5 nihame, maana huko unakoelekea kubaya.
Unahama. Sina hela norudisha na unahama.
Hiyo kodi 40,000 mimi wewe mpaka majirani wasikie na kuhusu nini?
Kwanza nimesema hivi, nyumbani kwangu sio dangulo na sipangishi malaya. Unahama.
Sihami. Nipe hela yangu.
Wewe kumbe hujanijua.
Yaani leo hapa patachimbika.
Ehe.
Hey!
Kama wewe una jembe, basi mimi nina koleo. Utakapochimba nafukua, utakapofanya hivi nafukia, lakini unahama.
Hivi baba, unajua hela ngumu sasa hivi. Unajua nimepata pata vipi hiyo kodi ya miezi 6 mpaka kukupa wewe?
Sasa kama unaamua kujianika na biashara zako, kama unaamua kujianika na biashara zako jianike, lakini hapa unahama.
Alafu nikae mwezi mmoja, alafu je kuniambia nihame? Siwezi kuhama. Naomba kodi yangu ya miezi 5 ndo nihame.
Labda sio nanga, unahama.
Na mimi labda sio momo hapa sihami mpaka unipe kodi yangu ya miezi 5 baba.
Nasemaje?
La sivyo naenda kupita na hicho kitivi chako huko ndani.
Nasemaje? Unahama.
Sihami.
Haya, naona Nanga anaenda kujaribiwa, na uzuri wa Nanga hajaribiki. Na mimi nasema tu kuifunga nyumba nzima kwa sababu ya mpumbavu mmoja kwangu is very easy, very easy.
Hey. Oh.
Nyumba nzima nitaifunga kwa sababu ya mpumbavu mmoja, na labda kwa kukuonyesha hilo nafunga choo. Yaani kwa kuonyesha hivyo naanza na kufunga choo.
Baba, sheria ipo. Takojoa ndani kwenye ndoo. Takojoa ndani kwenye ndoo.
Kwa sababu kumbe watu wapangaji sasa hivi wanatakiwa waangaliwe na akili zao.
Nakwambiaje wewe baba?
Wapangaji wanatakiwa waangaliwe akili zao.
Nakwambiaje hapa sihami mpaka unipe kodi ya hiyo miezi 5.
Kwa baba yako hapa usihame.
Nakwambiaje na hapa sihami mpaka unipe kodi yangu.
Kwa baba yako.
Sio kwa babangu.
Baba yako kashindwa kujenga.
Nimetoa jasho langu.
Mjini alikuwa nazo jasho lipi? Kwa jasho gani ulokuwa nalo mwenda wazimu wewe?
La hiyo miezi 6 nilotoa mimi.
Yaani wewe unazurura zurura tu kama mataa barabarani unakuja kusema
Nazurura mimi nimekupa hela, nazurura mimi nimekupa hela.
hiyo hela unajua inapatikana vipi mwenda wazimu wewe?
Wewe kazi yako kupokea kodi, hayo mengine hayakuhusu.
Hapa unahama. Unahama.
Sihami, nipe kodi yangu ya miezi 5 iliyobaki ndo nitahama.
Labda sio mimi.
Na mimi labda sio mimi.
Unajitikisa kwenye nyumba za watu mwenda wazimu.
Tumelipa kodi.
Angalia geti, angalia geti hilo.
Tumelipa kodi.
Angalia geti hilo.
Hili nalo geti au kijigeti?
Mwenda wazimu wewe.
Geti kijigeti.
Wewe ungekuwa unasema hili nalo geti ungerudishia mlango namna hiyo.
Nalipa kodi.
Mpumbavu. Onyesha kwenu geti la mabua. Mwenda wazimu, unahama.